Ndio mwalimu, nimekuja kukusikiliza.
Yeah. Tony, unajua ni mwanafunzi bora sana katika chuo hiki. Ulikuwa ukiongozea wanafunzi wenzako darasani. Lakini sasa hivi naona kama matokeo yako yanakuwa tofauti tofauti sana. Shida nini?
Mimi mwalimu hapa naomba samahani kwanza kwa sababu yani nahisi hii kitu ni bahati mbaya tu imetokea. Yani mimi mwenyewe sijakusudia sana kwamba nitafeli, hapana. Ni bahati mbaya tu.
Bahati mbaya. Hivi wewe umeridhika matokeo yako kuwa mwisho darasani?
Hapana sana. Ni changamoto tu ambazo zimeweza kutokea ndio zimesababisha hivi.
Shida nini?
Nilikuwa naomba nipate muda kwa ajili ya kuja ofisini kukuelezea.
Unachosema ni sahihi?
Yeah.
Ni uhakika? Okay, sawa. Utakuja unielezea ofisini. Endelea na ratiba zako.
Wewe mbona unacheka? Kuna kitu cha ajabu umekiona? Eh? Huyu Tony huyu. Mungu wangu. Shoga yangu haki ya Mungu. Yaani limenitesa. Huyu kaka huyu anajikuta msomi wa darasa kabisa jamani jamani. Ndio kafeli kiasi hiki.
Yaani Mungu Baba, naomba siamini. Yaani Tony ndo alikuwa anaonekana msomi, yeye ndo mwenye akili nyingi.
Sikutegemea.
Tony ndio amefeli.
Yaani sikutegemea, my God. What is this?
Jesus Kristo. Yaani Tony. Hapana.
Bwana wangu hata mimi nimeshajizoelea basi mimi nafeligi.
No.
Mimi najijua kabisa mimi nafeli.
Huyu amezidi.
Sasa na huyu mwenzangu msomi wa darasa.
Alafu huyu mwenyewe si ndo alikuwa anasema yeye, oh, hakuna kama Tony, Tony noe basi yeye yani.
Alafu kwanza atu.
Lakini haya tuhusu shoga.
Wewe subiri. Alafu na wewe hujaniambia. Hizi siku mbili tatu ulikuwa uonekani, ulikuwa umeenda wapi shogangu? Sikukuona chuo kizima nikakusakanya sikukupata. Niambie ulikuwa umeenda wapi rafiki yangu kipenzi Beatrice? Hivyo umbea.
Kiufupi, siko vizuri, nitakwambia siku nyingine.
Niambie bwana, niambie mimi rafiki yako kipenzi. Na wewe tusifanyane hivyo. Mbona mimi ya vyangu nakwambia? Mimi mbona nataka uniambie, niambie.
Wewe ni rafiki yangu sawa, sijai kukuficha kitu, lakini naomba unielewe. Kwa herufi kubwa, sipo vizuri. Bye.
Hapa kutakuwa kuna kitu. Makubwa ngoja na mafupi. Ngoja na mimi niende zangu maktaba nikajisomee zangu maana amenishinda.
Skola. Skola.
Sawa. Kuna nini sawa? Kwani una shida gani wewe?
Njoo, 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 njoo. Sasa hivi sawa. Matokeo yako umeyaona, sio?
Ndio nimeona.
Unapendeza nayo?
Kwa kweli sijapendezwa nayo.
Kama hujapendezwa nayo, sawa. Namba zako nipatie, tutabadilisha, sawa. Tuongee.
Una maana gani wewe? Mbona sikuelewi?
Tutaongea kwenye simu, mazingira sio salama.
Sio salama kabisa.
Kuhusu namba sana nitakupatia. Sio sawa kubwa sana. Hii hapa. Okay, sawa, see you.
My darling, mwenzako amenishika pabaya, oh sweetie, mwenzako amenigusa pabaya, sijiwezi
Yep, guys. Tap tap screen, share live.
kila mara ya mapenzi
Yes, maniga. Chibo.
kama ni ufara.
Asante mwanangu umejoin live. Jamani, endelea kuwa invite hapo.
Babe.
Tuendelee kupanda.
Baby.
Yes. GQ maniga. Tuendelee kutap tap screen, share live maniga.
Babe.
I on my way.
Baby.
Yes.
Babe.
My black.
Mbona hivyo lakini mimi sipendi bwana. Yaani muda wote nakuita niko pale hata unisikii, ndo maisha gani hayo jamani tunayoishi?
Shida ma mtu unashindwa kuelewa kwamba TikTok hapa nini anatupatia mamtonyo ya kutosha.
Ah, mimi sitaki bwana. Kwani TikTok nini bwana? Manikela mami. Mimi sipendi bwana. Sasa chakufanya tunakuja kunyang'anya simu yako.
Yes, maniga. Ngoja tuendelee kutap tap screen, kushare live. Ya magift bila kuacha magift yale.
Babe.
Yep.
Uko simu pembeni. Mimi niko na wewe afu unawaza TikTok. Kweli ndo nini hicho? Ah, mimi nataka nideke na wewe. Mimi mambo ya TikTok sitaki. Niambie mayo. Nakumisi. Mpenzi wako anakupenda lakini sasa wewe hata upendeki, ndo maisha gani? Nakupenda wewe.
Nakumisi pia mpenzi wangu. Vipi lakini?
Niko vizuri.
Nakuona. I need a kiss. I need a kiss from you.
Kweli?
Yeah.